Zinaa Mungu kaitaja hivi, azaniati wazani. Katika sekta ya uzinifu Mungu kaanza na mwanamke, mzinifu mwanamke. Chanzo cha zinaa ni mwanamke kwa mujibu wa Mungu, dini sasa hiyo. Ila wizi ni mwanaume. Asariku, unaona hiyo eh? Sisi katika Qur'ani kuna irabu zikianza, unajua dhamiri ya mwanamke, hii ya mwanamume, ushaelewa kama lugha ya Kiingereza kwamba hii herufi ni basi, na Qur'an ndo Mungu vile vile.
Mwanaume.
Katika wizi Mungu kasema mwizi mwanamume. Umeona ya macho yetu, macho ndo yanaozini.
Macho.
Macho yakishatizama tu, si hata Biblia imesema hata sisi tumeambiwa ainani, macho mawili ndo huwa yanazini.
Kivipi?
Ukitizama tu Sasa anayesababisha hivyo nani atizama? Ni mwanamke. Kwa sababu mwanamke ikionekana bega tu anahesabiwa yuko uchi. Kwa hiyo wanawake wengi wanaovaa suruali migongo inaonekana wako uchi, ndio chanzo cha zinaa. Sasa wanavaa mini sketi wako uchi, kwa hiyo ile ni laana. Kwa mujibu wa Mungu mwanamke akivaa mini sketi yuko uchi. Mungu akikisema kitu, hata kama kiwa kinakukera, madam kakisema we kifanye sawa sawa. Kwa hiyo mwanamke uzinifu wanaohusisha wao, ndio maana wanauza mili 6,000, wanavaa viguo vifupi. Mwingine anavaa nguo ndefu lakini inaonesha mpaka ndani.
Chanzo cha zinaa ni macho.
Ndio Mtume alivyosema. Mtume swalla salam anasema macho mawili wa yanazini. Wewe ukitoka hapa nyumbani ukifika, kwa sababu unaweza kutoka hapa kwangu mimi huku Kibamba mpaka ukifika Dar es Salaam huko mjini, ukitongoza wanawake 10 watakataa wawili tu, wanane wote wanakubali. Sasa unaona zinaa ikikithiri, madhara yanayotupata mengi.
Makubwa sana.
Lakini kwa nini mwanamume anakuwa ana mke anaenda kwa mwanamume? Yaani mwanamume ana mkewe afu anaenda kwa mwanamke mwingine. Ndani wenda kuna tatizo na watu kuto kufuata amri ya Mungu. Sasa niongee kitaalamu. Mimi zamani kidogo nilikuwa mtafiti. Mimi nina mengi sana lakini sitakigi, sipendi sana kusema sema.
Usiache kufuatilia PTV Tanzania. Mimi IPM, wakati fulani hivi unakuwa na mawazo, unataka kupata taarifa nzuri za uhakika zisizokuwa na utoto utoto, mihemuko, moyo wangu ili uweze kupoa na kupumua kwa amani na salama. Sehemu ni moja tu, huwa naweka mikono namna hii na iangalia PTV Tanzania. PTV Tanzania, ulipo tupo na popote ulipo tutakufikia. Shout out. Yep.
Au sio bana?
Asante
Kwa kuichagua PTV Tanzania.
kwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.
Matajiri wengi ukiwafuatilia wana ibilisi. Tajiri ana uwezo wa kuwa na bilioni 3, 4, ana kila kitu, lakini hana uwezo wa kutoa shilingi 10,000 kwenda kuweka bati katika nyumba ya Mungu, hawezi.
Tajiri.
Si tunawaona sisi? Lakini tajiri huyo huyo ana uwezo wa kudhamini mamisi, yeye akafurahi, lakini hana uwezo wa kumpa Mungu bati mbili, kwa sababu kwanza ajui kwamba yeye macho yale kampa Mungu, tumbo kampa Mungu, wala alipii vati damu. Lakini anaona haya mambo ya yule ibilisi.
Sio yeye.
Kwa sababu ibilisi anajua huyu mimi nikimwacha huyu akitengeneza mambo ya Mungu dini inakwenda, mimi nitamkosa. Ndio ibilisi kaweka panzia, anampambia dunia. Sawa sawa. Siku zote mimi nalia nao. Na Mungu sikaidi matajiri itakuwa bora apite nani? Ngamia.
Kwenye tundu la sindano.
Kuliko tajiri kufanyaje? Yale maneno ya Mungu. Sasa ili wasifike huko, matajiri wanatakiwa wamtizame sana Mungu. Lakini tajiri kwenda peponi ni rahisi tu.
Kwa nini sasa?
Mfano katika milioni 100, milioni akajenga msikiti au kituo au vitu, akatafuta yatima hapa Dar es Salaam wako wangapi? Labda wako 500. Sawa. Umeona huu mwezi wa 12 huu? Mwezi wa 12 huu. Mafuka watoto wa mayatima wengi wanakosa vitendea kazi vya shule baada ya shule kufunguliwa. Sasa yeye akaweka huku akatoa nani labda kaunta 500 huku 500, uone kashaandikiwa pepo na Mungu. Lakini hawawezi tena. Mwezi wa 12 ndo anaenda Arusha kwenda kula dunia. Sawa sawa. Sasa yule ni ibilisi. Ibilisi Ana tabia ukiwa wewe mtu wa kheri anakuingilia ingilia, yani kukubomoa, kwa sababu kashahidi atateka kundi. Kwa hiyo ibilisi hata wanawake, mimi si ndoa bongo, yule ibilisi. Ukimsikia mwanamke mimi siolewi bwana, ndoa bongo, yule ibilisi. Mfate muulize, kama ndoa si bongo, we hutaki ndoa, unataka nini? Maana yake huyo ni mzinifu. Huyo ni, ukimsikia mwanamke kuolewa kuna unaenda kugundua nini? Yule ni mzinifu piwa kabisa, tena ni mzinifu kweli kweli. Ndio maana hataki kuolewa Kwa sababu ndoa amri ya Mungu, zinaa kakataza Mungu.
Hataki ndoa.
Yeye anasema mimi siolewi, ndoa bongo nigundue nini? Huyo ni shetani. Huyo ni piwa kabisa, wala usipate tabu.
Maana shetani kamuingia.
Hata ukimsikia mtu mimi bwana siwezi kuoa mishangazi, naye shetani vile vile. Kwa sababu ile mishangazi si wanawake. Kwa sababu Mungu hakusema fulani waolewe mafulani wasiolewe. Mungu hakusema hivyo.
Lile mashangazi hilo limepangwa tu.
Lile ule ni mashetani wale wanaoita wanawake mashangazi ni ushetani vile vile. Unajua maana kuwaita mashangazi? Yani ni wale wanawake waliojaliwa, wenye miili mingi, ndo wanaitwa lakini zile ni neema zinaitwa. Shetani ni kiumbe anaopenda kuwachezea watu wanaomshika Mungu. Ndio maana tumeambiwa sisi tusiache kumtaja Mungu, kwa sababu kadiri unavyomtaja Mungu yule shetani anakaa mbali.
Okay, ngoja kwanza. Kwa nini shetani muda wote humshambulia mtu mwenye imani?
Si anajua huyu ndo anayefanikiwa, amfuati mlevi, mlevi sikashamaliza. Sawa. Lakini saa zote unamtaja Mungu, unatoa sadaka mayatima, unatizama viongozi wa dini, yule shetani ndo anayemtaka, kwa sababu wewe unakaribia kwa Mungu. Sasa yeye anataka uwe karibu na yeye. Umeelewa vizuri? Ndio maana ya shetani. Shetani ni kiumbe, lakini kuna vitendo vya kishetani. Shetani anamtaka shehe, mchungaji, padili, maamuma, yule anayependa Mwenyezi yeye ndo anayemtaka ili afanyeje? Ampoteze. Ndio maana muda mwingine shetani anashinda, unasikia shehe kabaka, mchungaji kamlawiti mtu, yani hivyo shetani anakuwa kashinda pale. Kwa hiyo tuwe tunajitahidi sana kumwomba Mwenyezi Mungu atuepushie shaitani.
Kwa hiyo unapoona labda mtu fulani amefanya jambo baya, maana kwamba shetani ameshinda.
Sisi Waislamu tumefundishwa namna ya kumlaani shaitani. Kuna njia tumefundishwa. Uislamu umefundisha kwanza tuwe tuna tabia ya kutia udhu mara kwa mara. Alafu tuwe tuna tabia ya kumlaani. A'udhu billahi minashaitani rajim, ili neno tumeambiwa tuwe tunapenda kulisema. Sawa, shaitani wanakaa mbali kabisa zaidi ya mita 100. Lakini mwanadamu toka asubuhi kumekucha mpaka linazama jua hajamtaja Mungu, lazima shaitani akusogelee. Unaona? Na shaitani sio kukusogelea tu, shaitani ana tabia akikuzoea anaingia mpaka kwenye mwili. Anatembea kama inavyotembea damu she.
Unatembea naye
Kwenye damu, damu unajua anatembea kwenye mwili. Basi na shaitani anatembea humo. Mule mule mwenye mwili anatembea kwenye kichwa, kwenye meno, ni shaitani. Na akikuzoea mpaka anakupa maradhi shaitani. Ushamzoea, kashakuzoea. Na wewe muda mwingine kulewa unaona kawaida, kuzini unaona kawaida, kufanya mambo ya liwatu unajua kuingilia watu kinyume. Wewe unaona usipofanya vile huoni raha. Yule shetani yes, tayari huyo.
wangu.
Kufanya uchawi unaona kawaida, kuteta, kuiba, kutapeli. Kuna watu kazi yao ni utapeli tu, wanatapeli mali ya watu. Yule ni shaitani, kashazoea bila vile au ni raha, ni shaitani yule mzee. Naam.
Sawa. Labda Sheikh Hija, kwa mara ya kwanza wakati ulikuwa na mipango ya kufanya jambo jema, alafu shetani akaingilia kati, kuna namna uliumia?
Na mwanadamu alivyo, mipango mingi unayoipanga kuna vitu viwili, kuna mingine anavunja Mungu. Sisi kuna maneno Mwenyezi Mungu anasema wa matashauna illa an yasha Allahu, lile mnaolipanga nyinyi aliwi ila basi. Kwa hiyo unaweza ukasema mwaka huu mimi Mungu akijalia nataka nijenge nyumba Bagamoyo, mwaka huo huo ukafa. Au mwaka huo baada ya kujenga nyumba mkeo akazaa. Sawa, mwaka huo huo Ukafiwa na babako, hakuna tena ujenzi. Yaani ndo maana yake. Ushaelewa vizuri? Na ipo mipango wewe unapanga na shaitani naye anapanga, anakusubiria. Kwa mfano umetenga milioni 2, ngoja hii milioni 2 nikawatizame wazee wasiojiweza. Sawa? Shaitani akakuletea mwali mzuri, ukazini naye, shavunja. Sawa? Yote hapo hayo.
Amekuja kuvunja mikakati.
Amekuja kuvunja mikakati yako na kuja kukuingiza kwenye diwani lake la kupata dhambi. Shetani hayo anaweza.
Kwa nini swala zima la uzinifu huwa haliishi?
Umekuja sehemu nzuri kidogo. Unajua maana ya zina?
Zinaa.
Unajua maana yake?
Zinaa ni kuzini, kufanya bila ustaarabu.
Zinaa hii ni dini, eh? Tuzungumze kidini sasa ili watu wapate faida. Hivi unajua Mungu akikisema kitu hata kama kinakukera, madam kakisema Mungu fanya hiki unatakiwa ufanye. Unajua hilo? Ndio hivyo nakwambia. Mungu akisema jambo fulani acha, wewe hata kama linakupendeza acha, litakuwa lina faida kwako.
Mungu amesema.
Na kwa sababu Mungu si ndo alotuumba, anaijua hii miili kuliko sisi. Hamna daktari yoyote duniani anayejua mwili zaidi ya nani? Hilo kwanza ujue. Pili, Mungu akisema kitu fulani kifanye, wewe hata kama kinakukera, wewe kifanye, kina faida kwako wewe. Ye Mungu hata usipokifanya, ye hapati, ye haathiriki jambo. Umeelewa vizuri? Katika Qur'ani zina Mungu kaitaja hivi, azaniati wazani. Katika sekta ya uzinifu Mungu kaanza na mwanamke. Mzinifu mwanamke, chanzo cha zinaa ni mwanamke kwa mujibu wa Mungu. Dini sasa hiyo. Hiyo ni nini? Maana yake ni maneno ya Mungu, sio yangu. Mzinifu mwanamke, zinaa hasa chanzo ni mwanamke, sio mwanaume. Ila wizi ni mwanaume. Asariku, unaona hiyo eh? Sisi katika Qur'ani kuna irabu zikianza, unajua dhamiri ya mwanamke, hii ya mwanaume, ushaelewa kama lugha ya Kiingereza kwamba hii herufi ni basi, na Qur'an ndo Mungu vile vile. Katika wizi Mungu kasema mwizi mwanamume, kwa sababu wezi wengi ni, umeona eh? Lakini uzinifu wengi ni kwa sababu mwanamke ndo chanzo cha zinaa. Umeona ya macho yetu, macho ndo yanaozini.
Macho.
Macho yakishatizama tu, si hata Biblia imesema hata sisi tumeambiwa ainani, macho mawili ndo huwa yanazini.
Kivipi?
Ukitizama tu sasa anayesababisha hivyo nani atizama? Ni mwanamke. Kwa sababu mwanamke ikionekana bega tu anahesabiwa yuko uchi. Kwa hiyo wanawake wengi wanaovaa suruali migongo inaonekana wako uchi, ndio chanzo cha zinaa. Sasa wanavaa mini sketi wako uchi. Kwa hiyo ile ni laana. Kwa mujibu wa Mungu mwanamke akivaa mini sketi yuko uchi. Mungu akikisema kitu hata kama kiwa kinakukera, madam kakisema we kifanye. Sawa sawa. Kwa hiyo mwanamke uzinifu wanaohusisha wao. Ndio maana wanauza miili 6,000, wanavaa viguo vifupi. Mwingine anavaa nguo ndefu lakini inaonesha mpaka ndani.
Chanzo cha zinaa ni macho.
Ndio Mtume alivyosema. Mtume swalla sallam anasema macho mawili wa yanazini. Wewe ukitoka hapa nyumbani ukifika, kwa sababu unaweza kutoka hapa kwangu mimi huku Kibamba mpaka ukifika Dar es Salaam huko mjini, ukitongoza wanawake 10 watakataa wawili tu, wanane wote wanakubali. Sasa unaona zinaa ikikithiri, madhara yanayotupata mengi.
Makubwa sana.
Lakini kwa nini mwanamume anakuwa na mke anaenda kwa mwanamume? Yaani mwanamume ana mkewe afu anaenda kwa mwanamke mwingine? Ndani wenda kuna tatizo na watu kuto kufuata amri ya Mungu. Sasa niongee kitaalamu. Mimi zamani kidogo nilikuwa mtafiti. Mimi nina mengi sana lakini sitakigi, sipendi sana kusema sema. Sawa?
Unajua mambo.
Najua sana lakini mimi sasa hivi sitaki kusema, napendaga nifanye.
Zamani mimi nilikuwa niko katika kundi moja linaitwa Wood Islamic Future, kundi linalojishughulisha na utafiti Tanzania. Sawa, utafiti wa mambo. Lilivunjika kwa sababu lilikuwa halina pesa, halina watu nyuma. La kidini ndio maana lilivunjika. Unajua mambo ya dini yalivyo. Miaka 4 Deutsche Welle, kuna redio, kuna wale jamaa wanaitwa Deutsche Welle.
DW.
Wale walitoa takwimu za idadi miaka 4, miaka 5, miaka 5 hivi. Sikumbuki vizuri kwa sababu ya njaa tena, kama unavyojua mambo ishaacha. Miaka 5 4 walitoa takwimu, walisema idadi ya watu, sikumbuki vizuri lakini tukisie hivi, idadi ya watu dunia mzima tuko bilioni 6.2. Miaka kama 6, 6 5 nafika. Tuko bilioni 6.2.
Ya bilioni 6 dunia nzima,
Sawa eh? Wakatoa dunia nzima ina kilomita ngapi? Sawa, square meter. Yani walitoa, mimi zote nilikuwa nazo kichwani. Lakini hawa bilioni 6.2, bilioni 4 wote ni wanawake.
bilioni 2 wanaume.
Bilioni 2.2. Wakaondoa mashoga. Shoga wakamtoa, wakasema shoga sio mwanamme.
Toa.
Wakaondoa waliokufa na vita. Wakabaki bilioni 2 kamili. Sawa eh? Sasa wakasema ili hawa wanawake wapate utulivu, kila mwanamme duniani aoe wake wane, watabaki 25% machuani, ambao hawa wali watakaobaki watakuwa wanaomba dua wale waliolewa wafe waolewe wao, na wakufa hakuna. Sasa maneno hayo Deutsche Welle kaanza Deutsche Welle, kaanza Mungu.
Deutsche Welle walikuja kuhitimisha.
Alianza nani?
Mwenyezi Mungu.
Ndio maana nakwambia chochote akikisema Mungu, hata kikiwa akikufurahishi, madam kakisema fanya.
Usiache kufuatilia PTV Tanzania. Mimi IPM, wakati fulani hivi unakuwa na mawazo, unataka kupata taarifa nzuri za uhakika zisizokuwa na utoto utoto, mihemuko, moyo wangu ili uweze kupoa na kupumua kwa amani na salama. Sehemu ni moja tu, huwa naweka mikono namna hii na iangalia PTV Tanzania. PTV Tanzania, ulipo tupo na popote ulipo tutakufikia. Shout out. Yep.
Au sio bana?
Asante
Kwa kuichagua PTV Tanzania.
kwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.